Amekutana na matatizo ya kifamilia na limekuja ili jambo mwishoni kabisa wakati mnajiandaa kumtangaza. Haya mambo yamekaje sasa?
Maulid, kwanza nashukuru kupata nafasi hii, nashukuru kujiunga na ndugu zangu.
Ndio, ndio,
Imekuwa ni siku njema, siku ambayo naweza kusema yale ambayo tulishawahi kuya promise kwa wanayanga tunakaribia kuyakamilisha kama wadhamini.
ndio, ndio,
Tukianza na hilo la mwalimu, kabla ya kuanza na hilo Maulid, kuna mambo matatu ambayo ningependa kuyaweka wazi.
ndio,
Any football team ina pillars tatu.
Ndio,
Pillar ya kwanza ni upande wa management, ni uongozi mzima wa kuiongoza club.
ndio,
Hiyo ni nguzo ya kwanza.
ndio,
Nguzo ya pili ni upande wa technical bench, na nguzo ya tatu ni upande wa footballers, kwa maana wachezaji.
wachezaji,
Hayo maeneo matatu ukiyasimamisha vizuri, utakuwa na timu imara sana. Utakuwa na timu imara ndani ya field, utakuwa na timu imara nje ya field.
ndio,
Yeah. Sisi kama wadhamini, kuna siku tulishawahi kusema tutajaribu kwa kadri tutakavyoweza kwenye kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba klabu yetu ya Yanga inaimarika katika hayo maeneo matatu.
ndio,
Na leo tunafika mahali ambapo kazi hiyo tumeweza kuikamilisha kwa takriban asilimia 95 kama sijakosea.
90, ndio,
Coming back sasa kwenye swali lako, nitagusa kipengele kimoja cha hicho ambacho umekizungumza.
ndio,
Mwalimu Cedric Kaze, ni kweli tulifanya jitihada kubwa sana kumfikia na tulifanya discussion naye muda mrefu na tukafika makubaliano.
ndio,
Ana sifa nyingi Maulid, katika hivyo ambavyo vimeelezwa viko vya ziada. Huyu mwalimu amecheza mpira Burundi, huyu mwalimu amefundisha club kubwa Burundi, huyu mwalimu amefundisha national team ya Burundi. Kwa hiyo sio tu youth, amefanya mpaka level ya senior team, tena international, kwa maana ya kuwa na experience ya kushiriki mashindano ya kimataifa kama coach.
ndio,
Alafu baadaye sasa ndio akaenda kujifunza hizo falsafa nyingine ambazo sasa zimemfikisha mpaka huko alipokuwa sasa hivi Barcelona. Na ukisikia kauli yake ya jana katika interview ambayo alifanya hapo Wasafi, atakwambia kwamba ameihudumia La Masia kwa miaka 3 na amefanya kazi na watu wengi ambao wamempa taaluma na amegrasp zile teknolojia za kisasa za mpira, na naamini alikuwa yuko tayari sasa kuja kushare hiyo taaluma yake na Waafrika wenzake. Hicho ndio kilichomvutia yeye kuja kukubali kufanya kazi na Yanga na kuacha hapo alipo. Lakini binadamu sisi tunaweza tusijue ya kesho, ndio kilichotokea.
ndio,
Na hivi ninavyozungumza, siku ya Jumatano asubuhi kama ya leo, mimi nimeamka nikitarajia siku hiyo ananipa green light ya kumkatia ticket ya kuondoka Canada siku ya Alhamis.
ndio,
Ndio ananipa taarifa kwamba bana, matokeo ya hospitali ya siku ya jana yamenipa majibu haya, na mmoja ya family member kwake ambaye ni mkewe amekuwa diagnosed na maradhi ambayo yanahitaji treatment ya muda mrefu.
muda mrefu.
Kwa hiyo he gave us two options, mtanisubiri kwa minimum 3 weeks, minimum 3 weeks, kwa sababu diagnosis inatakiwa ifanyike in details na kuona jinsi gani ataingia kwenye operation na vitu vingine.
Ndio, ndio,
Lakini la pili, tutafute option nyingine na yeye atakuwa tayari tutakapomhitaji.
ndio,
So siku hiyo hiyo tuliitisha kikao cha dharura mchana na tukakubaliana kwamba sasa tufanye maamuzi kutokana na hizo option mbili zilizokuwepo. Kiukweli tuliweza kumvumilia mwalimu kwa sababu ana sifa nyingi sana nzuri. Kwanza ukiachilia mbali taaluma yake ambayo nimeielezea, pia ni mjuzi wa lugha. Anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, anaongea Kiswahili, kitu ambacho ni it's one of the most added value kwa mwalimu, especially katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tuna wachezaji ambao wanatoka West Africa ambao wanazungumza Kifaransa na Central Park of Africa ambao wanazungumza Kifaransa. Tuna wachezaji wanatoka West Africa wanaongea Kiingereza peke yake, na kuna wachezaji wetu wa Kitanzania ambao hawawezi kuongea Kiingereza wala Kifaransa. Ukimpata mwalimu ambaye anaweza kuwa na sifa zote hizo tatu, it's the biggest added value.
zote
Kwa hiyo ndio maana tulimpa yeye nafasi kubwa sana. Lakini sisi kama Yanga tulikuwa tuna list kubwa sana ya walimu, kubwa mno, ambayo naweza kusema inakidhi mahitaji yetu yote.
ya walimu,
Kwa hiyo baada ya kukaa hicho kikao, naomba niwape taarifa rasmi wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga.
ndio waisikie kutokea hapa Sports Arena sasa.
Waisi kabisa, this is a breaking news
Ndio bwana, hii breaking news bwana, wana Yanga na
Na Watanzania
isikilizeni vizuri.
kabisa. Officially klabu ya Yanga inamtambulisha Zlatko Krmpotić.
Zlatko Krmpotić.
Kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga official.
Ndio, huyu anatoka wapi?
Huyu anatoka Yugoslavia.
Yanga wanarudi katika falsafa ya Yugoslavia ya zamani ya.
Na kwa muda gani?
Huyo labda nieleze sifa zake kabla ya mkataba.
Yes. Ndio.
Huyu ni senior player wa national team ya Yugoslavia. Ameshiriki kuitumikia klabu nchi yake kwa mechi 400, 400 games. Mechi 400.
400.
400.
Ndio.
Klabu yake ya Star Belgrade, nafikiri wote tunaifahamu.
Yeah, Red Star Belgrade.
It's the biggest team.
Red Star.
Ameshiriki nayo Champions League, ameshiriki mashindano yote ya kwao, wamechukua ubingwa wa nchi yao akiwa mchezaji wa klabu hiyo. Ameshiriki World Cup ya Spain ambayo ilifanyika Spain akiwa kama mchezaji wa national team yao Yugoslavia.
Ndio.
Ameshiriki mashindano mengi ya kimataifa akiwa kama mchezaji.
Ndio.
Tukitoka huko sasa, tukija kwenye sifa zake nyingine sasa za kwenye technical aspect, amekuwa bingwa wa klabu bingwa ya Afrika
Bingwa wa klabu bingwa ya Afrika.
akiwa anaifundisha TP Mazembe.
Englebert.
Yes. Kwa hiyo sijui sasa nianzie juu nishuke chini au nianzie chini niende juu?
Bana, hebu Magire vyovyote vile watu watapata.
Anzia chini kwenda juu. Anzia chini kwenda juu.
Ana experience ya Afrika sana.
Ndio.
Amefundisha vilabu vingi, amefundisha kwao huko, lakini Afrika amefundisha APR, amefundisha Polokwane City ya South Africa na amefundisha Zesco United ya Zambia akiwa mabingwa wa Zambia, akiwa mabingwa wa Super Cup ya Zambia, akiingiza klabu ya Zesco kwenye quarter final ya Confederation Cup na akiwa na TP Mazembe akachukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wa Yanga na wapenzi na Watanzania kwa ujumla, listi yetu sisi kama waajiri tuna listi kubwa sana. Yaani kumkosa Kaze haimaanishi ndio mwisho wa dunia. Tumeshusha kifaa kingine hicho ambacho nimekueleza.
Zlatko
Krmpotić.
Hapo na swali, coach mpya ambaye umemtangaza kwa sasa hivi, klabu yake ya mwisho kufundisha ilikuwa ni klabu gani, au mmemtoa kutoka kwenye mkataba au alikuwa yuko nje ya kazi?
Ndio. Yuko Polokwane City. Alikuwa na mkataba na Polokwane City.
Ya, yuko Polokwane. Kwa hiyo mnamtoa kutoka.
Uwepo wa Juma Mwambusi katika kuinoa Yanga hivi sasa ni official kwamba ni mwalimu msaidizi ama ni caretaker tu?
Labda nitaje setup nzima ya klabu ya Yanga kwa sasa kwenye technical bench. Nafasi ambayo tulikuwa tumemweka Cedric Kaze kama coach mkuu ndio ambayo ilikuwa imebaki. Assistant coach ni Juma Mwambusi officially na ana mkataba wa mwaka mmoja tayari, amesha sign na ameshaanza kazi toka wiki iliyopita. Sio wiki hii.
Okay, hapo hapo kwa kabla ya kuendelea.
Yes.
Kwa nini mwaka mmoja? Mwalimu mkuu anakuja miaka 2.
Kitu cha kwanza ambacho tumejaribu kukifanya ni kwamba tunataka philosophy ya mwalimu Cedric Kaze ambayo alikuwa anaitaka ni kwamba alikuwa anatamani kupata local assistant coach.
Loko.
Local assistant coach ambaye atampa local experience. Cedric Kaze ni mtu ambaye anafahamu Afrika, ni mtu wa Burundi, ni majirani zetu, weather inafahamika.
Yes.
Lakini kuna content ya local ambayo sometimes unahitaji kuipata kutoka kwa mwalimu ambaye ni msaidizi wako.
Kabisa.
So falsafa ya Kaze ilikuwa ni kupata local content na hiyo ataipata kwa msaidizi wake. Well, that was the reason behind.
Na.
Kiasi yeye anaweza kudevelop watu wake, kujua mazingira, anakwenda kucheza mechi Mwadui, what is the environment in Mwadui. Hakuna mtu atakayemwambia zaidi ya msaidizi wake.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ilikuwa falsafa ya assistant coach.
Ndio.
Na baada ya hapo mwalimu yeye mwenyewe kuona sasa uwezo wa msaidizi wake na je anaweza kucommunicate kiasi gani, kujenga mazingira mazuri kiasi gani. So minimum we gave him 1 year, but there's a room of extension.
Okay. Na ukijaribu kuangalia huyu msaidizi anayekuja, mmemshirikisha na kumwambia kwamba tayari tuna mwalimu msaidizi, kocha mkuu ambaye anakuja, na
Kocha mkuu anayekuja.
Yes.
amekubaliana na hilo? Maana kumekuwa kidogo na migongano gongano kati ya makocha hawa wanaokuja na wazawa pia.
Ndio. Setup yetu sisi tulishaiandaa toka mwanzo. Labda ni umenikatisha tu nikuelezee.
Yes.
So we had Kaze kama head coach. Tulikuwa tuna assistant coach ambayo nafasi hiyo ilikuwa vacant, ambayo tumempa Mwambusi. Tunaye fitness coach kutoka South Africa ambaye Cedric Kaze, he was very happy with him. Tumeshare CV zake na amekubali kufanya naye kazi. Tunaye physio pia kutoka South Africa ambaye pia is very competent, ana 25 years experience kwenye hilo eneo. Ukitoka pale kuna goalkeeping coach ambaye Cedric Kaze alipendekeza goalkeeping coach kutoka Burundi ambaye ni Vladimir Niyonkuru. Nafikiri tunamfahamu, alishawahi kucheza Azam.
Tunamkumbuka Azam.
Yes. Na yeye pia ameshatua kama goalkeeping coach, yupo pia tayari.
Ukija kwenye kit manager tayari yuko hiyo nafasi iko occupied tayari, na mwalimu hakuwa na shida na kit manager kutoka sehemu yoyote. Team manager Bwana Hafidh, nafikiri wote tunamfahamu, very experienced, anajua mazingira ya Yanga, amefanya kazi muda mrefu, very qualified.
Yes.
Maeneo hayo yote tumeshayajaza. So the only chance ambayo ilikuwepo ni Cedric Kaze kuja kuifill hiyo nafasi ya head coach. Kwa baada ya kumkosa Cedric Kaze, tulikaa na mwalimu tukazungumza naye. These are the conditions. Mwalimu wetu mpaka sasa hivi technical bench yetu ina nafasi moja ambayo ni ya head coach, nafasi nyingine zote tumeshazicover. We want you to come. Are you comfortable? He was very comfortable kufanya nao kazi.
Hapo.
Kwa hiyo hakuna shida kwa sasa ya kusema kwamba mwalimu anayekuja atahitaji kurevamp the whole technical bench. Hiyo nafasi haipo.
Hakuna shida hiyo. No.
Ya, na nataka kuuliza hapo, huyu kocha anayekuja, je, alikuwepo kwenye shortlist ya wale makocha ambao mlikuwa mnapitia CV zao mpaka mnakuja kuchakata kumpata Kaze, au ilikuwa ni mchakato mpya ulianza?
Hapana, yeye tulikuwa kama nilivyosema mwanzo, kwa hii nafasi ya Yanga nataka niwaeleze tumepata mapendekezo mengi mno. Tulikuwa tumepata takriban CV 21 ambazo ni coaches wenye qualification ya kuja kufundisha klabu ya Yanga. So tuliweza kuwa na list refu. Sisi zoezi baada ya kumkosa Kaze, zoezi la kumpata kocha mpya ilikuwa ni rahisi sana. Katika ile packing list yetu, namba 1 was Kaze, namba 2 was Vlatko. Kwa hiyo hapo tu ilikuwa ni swala la sasa CV yake tulishakuwa tumeipitia, tukasema sasa ni kumpigia simu kujua mazingira yake, uwezo gani tunaweza kumpata, situation yake ikoje, how can he travel to Dar es Salaam na anaweza kujiunga na sisi vipi, and what are the conditions za yeye kumfanya kuja kufanya kazi Tanzania.
Kulikuwa kuna katika listi hiyo ya makocha wengi ambao waliomba kazi, kulikuwa kuna mzawa yeyote labda?
Mzawa alikuwepo lakini kama assistant coach, sio kama head coach.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa tutarudi kwako injinia. Kama tulivyoambia msimu wa ligi ndio unakwenda kuanza.
Ndio. Unaenda kuanza na
Na Simba wanaenda kuanzisha huo msimu kwa kukutana na Namungo pale Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha.
Namungo, ndio. Ndio, ndio. Jijini Arusha na
Sasa Haji Manara amezungumzia kuhusiana na safari yao na hali ya baridi ambayo wao ilibidi watulie kidogo ili wasilivamie baridi la Arusha.
La Arusha.
Tumsikize Haji Manara akizungumza na tutarudi kwa injinia.
Alafu tutarudi kwa engineer hapa.
Na Haji pia ameizungumzia wiki ya mwananchi. Maana Haji hawezi kuzungumza bila kuwagusa wananchi.
Ya wananchi na akiwaambia pia kuhusiana na swala la kocha sasa.
Sasa bila shaka na hapa ameshalisikia swala la kocha vipi.
Ndio.
Sawa, twende.
Ni utaratibu tu. Unajua Arusha sasa hivi wako katika baridi, kwa hiyo watu wa staff ya bench wanasema kwamba ni vizuri kufika 48 hours kabla mechi au kufika siku 6 kabla au mpaka 5.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni vizuri kufika leo